Hukumu ya msafiri ni namna gani ataka kufanya jamii, ni namna gani ataka kukusuru. Katika safari kuna vitu viwili, kuna kujumuisha swala. Kujumuisha mvipi? Adhuhuri ukiswali uswali na alasiri, ima alasiri pamoja na adhuhuri au adhuhuri pamoja na isha. Hii yako kali ya Likoni hiyo. Adhuhuri ima uswali na alasiri au alasiri ima uswali na adhuhuri. Tena hata ungeruka magharibi we isha kwa damu. Sawa? Au magharibi uiswali na isha au isha uiswali pamoja. Ukichukua swala ya mbele ukaileta mwanzo, hii yaitwa jamu takdimi. Yaani mimi nimeswali ya dhuhuri nikaswali na alasiri, ile alasiri nimeivuta wakati wa dhuhuri, huitwa jamu takdimi. Ukichukua swala ya mbele ukaipeleka mwisho, yaitwa jamu taakhiri. Mimi nikasema sitoswali wakati wa dhuhuri, nitangoja alasiri niswali ya dhuhuri na alasiri, au swali alasiri na adhuhuri. Tumefahamu hapa? Hii yaitwa jamii. Jamii maana yake ni kucombine. Kisha kuna na kukusuru. Kukusuru maana yake ni kuzipunguza zile swala za raka nne nne, zipunguzwa ndo swala za raka nne nne, sawa? Na hizi zote mbili zina sharti zake. Kuna sehemu wewe waweza kucombine, huwezi kukusuru. Kuna na sehemu, ila kila sehemu unaoweza kukusuru waweza kufanya nini? Kucombine. Sijui mmenifahamu hapa? Saa ingine waweza kucombine, yani mimi naweza kufanya jamii lakini sifai kupunguza. Lazima dhuhuri nswali raka nne na alasiri nswali muko. Yani saa ingine mimi naruhusiwa ni swali ya dhuhuri raka nne, nikimaliza tu niunge ni swali na alasiri raka ngapi? Lakini sifai kupunguza, lazima niziswali nne nne. Lakini wakati ninaporuhusiwa kukusuru, automatically nisharuhusiwa kufanya nini? Kucombine. Kwa hiyo kila anayeruhusiwa kukusuru ameruhusiwa kufanya jamii, lakini si kila aliyoruhusiwa kufanya jamii ameruhusiwa kufanya nini? Kukusuru. Sasa nije swala kidogo ndefu, lakini bata tuchelewe kidogo leo kwa baraka Ijumaa inshallah. Swala ya safari, asli hizi kujumuisha na kukusuru zimewekwa kwa ajili ya dharura, na dharura ile yenyewe haswa iliyowekwa ima ni safari au ni maradhi. Sababu ni hizi mbili, ima ni safari au ni maradhi. Kujumuisha. Kukusuru, hakuna kukusuru kwa maradhi, hakuna kukusuru kwa maradhi. Sasa kujumuisha, waweza kujumuisha kwa maradhi, naweza kujumuisha kwa safari. Kujumuisha kwa maradhi yategemea wewe mgonjwa ni taimu gani maradhi yazidi. Mathalan, wewe unaambie mimi nina homa, tutakuuliza adhuhuri na alasiri homa wakati gani hukupanda? Jamaa, mimi adhuhuri waniko sawa, lakini alasiri ndo nasikia kufanya nini? Tukwambia ukiswali adhuhuri swali kabisa na nini? Alasiri. Singojewe alasiri uswali uka. Haina haja. Swali uzuri, swali adhuhuri. Si madamu umeona kwamba alasiri homa kufanya nini? Ya kuzidi, swali. Au una dawa wataka kutumia, na dawa zile ukitumia zitakufanya nini? Kulala. Kwambia madamu utatumia utalala, naweza ukalala mpaka magharibi. Kwa hiyo ukiswali adhuhuri swali kabisa na, lakini adhuhuri utaswali raka nne na alasiri raka ngapi? Nne. Mgonjwa hana kukusuru kwa ajili ya ugonjwa, ni kukombaini anao. Na magharibi na isha ni mfano ni huo huo. Tumefahamu kwenye adhuhuri. Ikiwa umefahamu kwenye adhuhuri utafahamu kwenye magharibi na isha. Tuje kwenye msafiri. Safari ziko aina mbili. Safari ziko aina, kuna safari ndefu na safari fupi. Safari ndefu ni kilomita 76 kwenda mbele. Hii yaitwa safari gani? Kwenda tu. Kwenda tu, iwe lazima ile sehemu unaokwenda yafika kilomita 76 kwenda mbele. Sio useme kwenda kilo 35 na kurudi 35 jumla. Hii itakwambia ni mimba ya Juha. Wewe mimba ya Juha? Juha alioa mke akazaa baada ya miezi mitatu.
Mke amezaa baada ya miezi mingapi? Juha akawa mkali sana, mke wangu umenitezea gemu. Mke wake akamwambia sijakutezea gemu. Akamwambia mmenitezea gemu. Gemu gani? Akamwambia mimi najua hakini tumeoana Januari huu mwezi wa 3. Mimba ina miezi mingapi? Akamwambia mume wangu umekosea hesabu. Wewe kunioa mimi mpaka sasa miezi mingapi? Akamwambia mitatu. Na mimi kuolewa na wewe mpaka sasa miezi mingapi? Mitatu jumla. Na hii mimba ina miezi mingapi? Jumla. Basi sasa na wewe usitujumlishie namna hii. Unasema kwenda 35 na kurudi, au kwenda 40 kurudi 40, zimefika zikufika? Kwenda tu iwe ni zaidi ya kilomita 70 na ngapi? 6. Hii yaitwa safari ndefu. Lakini sharuti ya safari ndefu iwe ile safari yenyewe kwanza haikuundwa kwa ajili ya masia, iwe lengo naloliendea lafaa kisharia kulisafiria. Kwa nini? Kwa sababu kukusuru na kujumuisha ni ruhusa, na kaida yasema arrukhasu la tunatu bil maasiya, ruhusa haifungamanishwi na maasiya. Ukiwa wewe ni asi, khalas automatical zile ruhusa zote kuja. Usiseme mimi msafiri bwana ufaa kula. Tutakuuliza kwanza umesafiri kwa lengo gani? Ambia mimi nimesafiri kwa ajili ya kwenda sijui kuna kampeni mahala fulani. Yafaa kampeni kwenda kwa ajili ya kampeni huko waume na wake hisun bisi tutu kwa ufu? Haifai. Hufai kukusuru. Watu ifanyia tu mambo. Mtoto toka hapa enda Nairobi kwenye kampeni likiiswalia swala safari. Hey, safari yako ya masia wewe hiyo. Ile kutoka hapa kwenda huko Lamu ni Malindi ni Mombasa kwa ajili ya kampeni hizi zetu za wanawake stage wateze na nyi wanaume mule ngoma. Atikisha mimi msafir tia nia jamii jamu taakhiri. Hakuna jamu taakhiri wala huna jamu takdimi. Sharuti ya kwanza iwe ile safari yako mubahan, ni safari ya halali, yani ligharadhin mubahin, kwa lengo ambalo kwamba sharia limekuruhusu usafirie kwa lengo kama lile. Sio wewe enda kudeti na mwanamke kisha tutakusuru. Hey! Hatari wewe basi. Tumefahamu. Wendao kutoka mkopo wa riba hakuna kukusuru. Kwa hiyo mwanzo lazima tuelewe hili swala ningewaelezea. Wajua safari kuna aina tatu. Kuna asafaru al-asi bisafari, al-asi fi safari, al-asi bisafari fi safari. Hivi vigawanyo tofauti tofauti, lakini inataka darasa kamili. Alhasili muhimu tu iwe kwanza, lazima lengo liwe la halali na uruhusiwa kuanza na ukusudie kuwa wewe wenda masafa hayo, na uwe wajua wenda wapi, sio wenda wapi, mimi nasafiri tu, wenda wapi hata sijui. La yaksuru alhaimu, mtu ambaye hajui wenda wapi na sharia haikujui wewe nani. Mimi tenende tu, nikiamua kurudi njiani nitafanya nini? Basi na ukiamua kurudi rudi, lakini sharia haikuruhusu. Shati ujue wenda wapi. Mimi zunguka zunguka tu, hakuna zunguka zunguka tu, kwani wewe mpia roundabout wewe? Sawa. Sasa kiwa mimi kwa mfano hapa na Voi kilomita ngapi? 150. Una hakika au inenea tu? Haya, 150 hapa na Voi, 150 si haba. Umepata 150. Sasa mimi nenda Voi, mimi nimeamua nenda wapi? Voi. Ni masafa ya kukusuru, si masafa ya kukusuru? Nafikiri hata Kilifi, Kilifi kilomita ngapi? 60. Kilifi haifai. Malindi 100 na kitu, 100 na kitu ndio hiyo hiyo 100 ututosha. Sasa mimi nenda Malindi, je, naanza kukusuru nyumbani? La, shati utoke ile sehemu ambayo kwamba yaitwa ndipo kwenu. Mombasa. Kutoka Mombasa ni sehemu gani? Bridge. Ukisha kutoka bridge, we pale pale bridge waweza kusimamisha gari ukakusuru. Shauri yako we na makanjo sasa. Ilhasil, ukitoka bridge wewe huambiwa sasa umeshaanza nini? Safari. Simama swalihina pale kusuru.
Ukirudi hakikisha hujapita briji. Ukifika Swalihina simamisha, swali swala safari pale. Na huku ni wapi huku? Kibarani. Ukitoka Kibarani Kusuru. Na huku maarufu Likoni. Ukiingia ndani ya feri wewe pale pale yula feri pije kasr. Tuko. Almuhimu sehemu unaokwenda ni zaidi ya kilomita 70. Haya, mimi nenda Nairobi na ndege. Mimi nenda Nairobi, nimefika airport. Nimetoka Mombasa sikutoka saa 7:30, nikaswali ya dhuhuri, kaswali alasiri. Mara usikia, ladies and gentlemen, samahani, tunapenda kuwaarifisha kwamba leo ndege hakuna. Sio delay. Leo ndege, kwa hiyo mtaregeshwa hoteli. Mimi nimeshaswali, lakini nimeswali alasiri wakati wa nini? Wa dhuhuri. Je, lazima nilipe? La. Lazima nilipe? La. Kwa sababu niliposwali naruhusiwa kuswali, siruhusiwi? Haya masala ni marefu sana, nafikiri nimekupa kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri. Ametukua wakati. Tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani.